Huu ndio mwili wa George Floyd ukiondolewa kwenye kanisa la Fountain of Praise mjini Houston, Texas, baada ya kuhitimishwa kwa utaratibu wa kuaga kwa umma. Maziko yake si ya umma bali yatawashirikisha watu wachache, hususan wanafamilia watakaoshuhudia safari ya mwisho ya Floyd aliyeuawa Mei 25, tukio lililoibua hasira ndani na nje ya Marekani kupinga ubaguzi dhidi ya watu weusi. Katika maeneo mbalimbali bado imeshuhudiwa mikusanyiko ya wananchi wanaoomboleza kifo hicho, wakiwa wanaimba na kupaza sauti zao dhidi ya utu wa mtu mweusi na wakipinga unyanyasaji unaofanywa na baadhi ya polisi. Katikati ya mikusanyiko hii, baadhi ya sauti zimekuwa zikishinikiza kufanywa kwa mabadiliko makubwa ya mfumo wa jeshi la polisi, suala ambalo linapokewa tofauti na Rais Trump.
There won't be defunding, there won't be dismantling of our police, and there's not going to be any disbanding of our police.
Hatutawapunguzia bajeti wala kuwadhoofisha polisi wetu.
Our police have been letting us live in peace, and we want to make sure we don't have any bad actors in there.
Hakuna mpango kama huo wa kuwaangusha polisi wetu ambao wamekuwa wakihakikisha tunaishi kwa amani. Ni dhamira yetu kuwafanya watu hawa wasizongwe na matendo maovu kama yaliyowakumba hivi karibuni.
And sometimes you'll see some horrible things like we witnessed recently, but 99, I say 99.9, but let's go with 99% of them are great, great people, and they've done jobs that are record-setting.
Na niseme kwamba asilimia 99 ya polisi wetu ni watu wazuri na wanafanya kazi yao kwa weledi.
Tayari polisi Derek Chauvin anayetuhumiwa kwa mauaji ya George Floyd ameshafikishwa mahakamani mjini Minneapolis, Minnesota na kusomewa mashtaka yake, huku dhamana ikiwa wazi endapo masharti yatatimizwa. Kufikishwa kwake mahakamani kunakuja baada ya kuonekana akitumia goti lake kumkandamiza kwa nguvu shingoni marehemu aliyekuwa hana silaha na akilalamika kuwa anashindwa kupumua. Raymond Nyamwihula, Azam News.